Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Good People Gang. Hawa ni timu Zuchu, hawa ndo familia ya Zuchu hawa, na wao bwana pia wameweza kuingilia sakata ambalo nimekwisha kukuletea. Wanadai kwamba Cardi B bwana kamuiga Zuchu huu mtoko wake huu ambao Zuchu aliuvaa mwaka jana, Cardi B kauvaa mwaka huu juzi. Unaona bwana, sasa nimetoka kuletea kitu ambacho watu wamekisema kwamba bwana wa kwanza ni wa kwanza, aliyefuata manake kaiga. Sasa wapo wanaokubali na wapo wanaokataa. Timu Zuchu bwana wamekuja na wao pia wakaposti hapa picha ya Zuchu akiwa na Jason Derulo. Hii ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka jana 2024, kule South Africa ambako Jason alikuwa na show yake na Diamond Platnumz bwana akaenda kupiga naye pale wimbo wa Komasava Remix. Unaona bwana, sasa Zuchu hivi ndivyo ambavyo alikuwa amevaa. Sasa Cardi B bwana kuonekana na yeye kavaa hivi, it means kwamba watu wanasema kamuiga Zuchu. Na hapa huyu akaja akasema mbona kama wamependezana na tania tu jamani. Huyu akasema kwamba wamependeza sana, Derulo must be our in-law. Huyu akasema kwamba ila Zuchu kama anaogopa. Huyu akaja akasema kwamba heshima, kwa sababu kwamba hizi mlikuwa mmezificha wapi? Maana mpaka mnazitoa leo. Huyu akaja akasema kwamba mpaka nyimbo iko kumaliza mwaka leo eti ndo wanaziachia. Huyu akaja akasema ndo wameamua wafanye hivyo kwa sababu kwamba they look good together. Huyu akasema pia kwamba we need a collaboration, kwa sababu kwamba kwa nini jamani mnaweka mafilter mengi sana, for what? Huyu akaja akasema pia kwamba mlizificha wapi jamani hizi? Anasema Mondi akiziona hizi atahisi wivu jamani. Huyu akaja akasema kwamba yeye anavopostigi na vidada na kiss ya mikono, anasema kwamba mwacheni na yeye aliye. Anasema Zuchu wetu anamuheshimu sana but yeye ndo hivyo, kazi kudangadanga. Yeye akaja akasema kwamba wanaendana sana Zuchu na Derulo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, hebu chukua namba yake au shemeji yetu hiyo chapu. Huyu akaja akasema pia kwamba Mondi, nasoma hizi komenti zenu jamani, kweni makini. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini Jason Derulo anasema kwamba amefanya verse kwenye Komasava. Anasema kwamba I hope hii ilikuwa ni South Africa ambako walikwenda kucelebrate his birthday. Diamond Platnumz be invited. Anasema na alikwenda huko na Zuchu. Kwa sababu kwamba jamani si angemshika back. Yakaja akasema na Simba la Masimba je. Yakasema pia kwamba si ni picha tu jamani. Anasema kwamba kwani shida iko wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba kwa nini jamani mnaweka hizo filters za ajabu, mtu mpaka sura yake, kwamba mtu ana sura yake tu nzuri mnamharibu kwa mafilter. Huyu akaja akasema kwa kweli wamekuwa kama midoli. Huyu akasema kwamba you look good together. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini jamani mnaweka hizi aina hii ya picha? Diamond Platnumz akiona hatapata wivu kweli? Sema kwamba hatutaki matatizo sisi. Sema kwamba tunataka hii couple iwe in peace and love. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani mkome, huyo mume wa mtu ana akili sana, anajua ana familia yake, nyie vichwa wazi, kojoeni mkalale, mwache mbaba wa wenyewe. Sio kila mwanaume ni kionjaonja kama huyo wa kwenu Diamond Platnumz. So watu hapo bwana, funguka kweli kweli. Au akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wow, smart, wamependezana sana, wamependezana sana. Huyu akaja akasema so nice, tunataka collaboration, kapigaje pigaje hapo. Huyu akaja akasema kwamba picha inaongea, kwa sababu kwamba basically anasema napenda kweli kweli kuona Zuchu akiwa na furaha, black on black baby. Yakasema pia kwamba wanaendana sana, usikute Zuchu alisha fall in love na Jason Derulo. Yakasema pia kwamba Zuchu collaboration please Madam Komasava.
Huyu akaja akasema Zuchu akafanana kweli na Janet Jackson. Yakasema pia kwamba meditije hapo. Sasa kwamba si unge mkumbatia Zuchu, wamependezana sana. Watu wanasiri sana, is too much editing, Zuchu amependeza. Huyu akaja akasema pia kwamba yeye nawaza kwenye akili yangu, Mungu akikupendeza na iwe hivyo. Anasema kenye nawaza kwenye akili yangu, Mungu ikikupendeza na iwe hivyo. Yakasema pia kwamba mimi bwana kwa demu naangaliaga mguu tu, hilo kalio na waachiaga. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba mdomo wa Zuchu haupo hivyo, nakataa, huyu sio Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa ndo level za Zuchu sasa, wameendana sana na sio yule Diamond. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, both looks together, kwamba looks good together. Huyu akasema pia kwamba ai, ni our queen is on fire. So hapa watu wengi kweli kweli wameweza kusifia na kudai kwamba bwana, kama ikiwezekana Zuchu afanye namna, kiachilia mbali na kolabo, basi Zuchu afanye namna, eti huyo ndo awe shemeji wa Good People Gang, shemeji wa GPG. Wanamtaka Jason Derulo na sio Simba la Masimba, au sio? Huyu akaja akasema noma kweli kweli. Mimi napenda vile, anasema kwamba mimi napenda vile Zuchu amejiposition hapo. Sasa kwamba Zuchu anaheshima sana ise. Akikutana na mtu anayepaswa kuheshimiwa. Huyu akasema pia kwamba mimi nampenda sana Zuchu. Huyu akaja akasema wow, so amazing. Kwa kama emoji ya makopa kama yote. So ndio hivyo.